Na kwa kawaida wanafunzi wengi hupenda kuishi maisha ya starehe na anasa, huku wakitumai kuwa baada ya masomo yao watapata kazi za ofisini, lakini hali ni tofauti kabisa kwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi anayeuza supu ili ajikimu. John Wanyama ana taarifa hiyo.
Justus Bundi mwenye umri wa miaka 26 anasomea utalii. Anafahamu fika kuwa lazima atafute pesa kwa vyovyote vile ili ajikimu chuoni. Mguu bandika mguu bandua, anajitolea kutafuta vichwa vya mbuzi na miguu ya ng'ombe kwenye kichinjio hiki majira ya asubuhi, ili jioni inapowadia awaburudishe wateja wake kwa supu hii wanayokiri kuwa ni tamu.
Wakati wa mgomo nilikuwa na time mingi sana, so nikajitafutia kitu ya kufanya. Badala nikae hivyo nianze kunywa pombe, yes, juu hiyo nianze kunywa pombe nitafutie kitu ya kufanya.
Tunampata akiendelea kutengeneza minofu yake hapa, na licha ya kuwa wengi walimcheka na kumvunja moyo, yeye anasema kuwa ni lazima atoe jasho kuifanya kazi, kwani ndicho kitega uchumi, na anasema kuwa hawezi kuwalimbikizia mzigo wazazi wake ambao hawajiwezi.
Imenirahisishia kuomba mzazi pesa. Jua pia kuna majukumu mengine, kuna watoto wengine bado anasomesha, so hapa napata pesa ndio najikipu nayo, naweza lipa nayo nyumba, chakula hivi.
Mchuzi huu unaoshabikiwa na wengi majira ya jioni katika eneo la Annex mjini Eldoret, County ya Uasin Gishu, unampa kipato cha shilingi 500 kila siku. Anapima kwa kikombe na kila kikombe anakiuza shilingi 10. Changamoto anazopitia hapa ni kuwa anahitaji sufuria kubwa na mahala pazuri pa kuuzia, kwani wateja wamekuwa wengi.
But other than that, it creates a sense of independence within them so that a person becomes mature at a very early age.
Napenda soup ya Justo kwa sababu one, anaservingi na variety, anakuwekea kachumbari, the soup itself, kuna ugali, kuna nyama.
Baada ya kazi hii, yeye hufunga safari na kuelekea chuoni, na kwa umakinifu anaweka mawazo darasani, kwani cha msingi na muhimu ni yeye apate elimu, kwani kama ni kazi anayo. Nikiripotia Nipashe Weekend kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.